Kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mlango wa 10 anasema hivi: Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Kwenye maisha yako, hata kama kitu unaona hakijatimia kile ulichomwomba Mungu, usikubali kufa moyo. Ninaomba nikwambie kitu cha ajabu sana, ambacho hicho kitu utakavyokiamini ndivyo kitakavyokupeleka mahali unakotakiwa kwenda. Nisikilize kwa makini sana. Hebu mwangalie jirani yako uliyekaa naye. Unamuona humuoni? Okay. Hebu mwangalie shetani anayekutesa. Unamuona humuoni? Shetani unamuona? Ina maana kama humuoni, hujui mbinu gani anatumia kwa ajili ya kukushambulia, si ni kweli? Hello? Lakini huyu uliyekaa naye anaweza kutumia mbinu fulani kukushambulia, baadaye ukagundua. Anaweza akazungumza na wewe ukagundua huyu mtu hanipendi, namna anavyozungumza na mimi hanipendi. Kuna reaction fulani akikuonyesha unagundua huyu mtu hanipendi na ana nia mbaya na maisha yangu. Lakini mashetani au maadui wanaokushambulia kwenye ulimwengu wa kiroho hauwaoni kwa macho. Yesu wakati amekuja duniani, kati ya vitu ambavyo amekuwa anafundisha watu wake ni swala la kuwa na imani. Shetani haogopi ukubwa ulionao. Shetani haogopi mali ulizonazo. Cha kwanza anachokiogopa, anaogopa imani ulionayo. Hakuna mtu duniani anaweza akamiliki mali kama hana imani. Ukiingia kwenye Biblia utaona kina Ibrahimu wote wamemiliki mali kwa sababu ya imani kubwa walizokuwa nazo. Wamefikia hatua, wamefanikiwa, wametembea na Mungu chini ya jua hapa, wamefanya mambo makubwa, wamelindwa na nguvu za Mungu kwa sababu ya kutembea na imani ya Mungu bila kuiacha. Na kati ya vitu ambavyo namuona Mungu anamjaribu Ibrahimu kabla hajampa mali, tunamuona jambo la kwanza, anaipima imani ya Ibrahimu. Tunamuona Mungu pia vile vile anapima imani ya mtu mmoja anaitwa nani? Ayubu. Biblia inasema hivi: je, mwana wa Mungu atakapokuja duniani ataiona imani? Maana yake Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Okay, ninajua maisha unayoishi unakutana na vitu vikubwa ambavyo wakati mwingine vinakupa kutamani kurudi nyuma na kuacha njia uliyoifuata kwa sababu ya namna ambavyo unavyokuwa unaona. Unahisi kama vile labda Mungu hakuoni. Umetamani ufikie mahali hujakwenda kwa sababu ya mazingira ambayo unakaa. Kitu kikubwa ambacho hujakijua, imani inapopungua kwenye maisha yako, inapokuwa ndogo, shetani anachukua nafasi kubwa kwenye maisha. Kuna vitu havitakwenda kwa sababu imani imepungua. Imani ikifa kwa mumeo, ndoa imeisha. Imani ikifa kwa mkeo, ndoa imeisha. Kila kitu unachokiona huku duniani ili kifanikiwe, lazima imani iwe pale. Na imani inalindwa, ndugu zangu, lazima ujue mazingira ya kuilinda imani yako. Imani ikifa kwa mumeo, hata kama afanye mema namna gani, hauwezi kumwamini, utakuwa na mashaka naye. Kuna wakati mwingine unawaza kwamba kuna siku niliomba sana, nilifunga na kuomba mpaka nikamtolea Mungu sadaka kubwa, lakini kile ambacho nilikuwa nakiona na kitamani sijakipata. Unawaza wakati mwingine Mungu hasikii maombi yako. Kumbe kwenye kipindi ulichopo Mungu anakupima, anataka kuona imani yako imesimama kwa namna gani, ili baadaye akuvushe akupeleke mahali. Ukitaka kumuona Mungu anafanya maajabu kwenye maisha yako, jambo la kwanza, usikubali kurudi nyuma, hata kama inatokea nini, hata kama unatokea upepo wa namna gani, imani yako isife. Hata kama watu wengine wote wamerudi nyuma, baki mwenyewe kwenye mstari. Sijajua kama naeleweka vizuri. Baki mwenyewe kwenye nini? Sasa hivi unaweza ukawa huko hapa. Kuna mtu ambaye tumeanza naye imani, alinileta kanisani hapa, mbona simuoni yeye hayupo? Mbona hayupo? Na mimi kesho sitakuja. Maana yake wewe hujafuata Mungu, umefuata mtu. Mtu aliyefuata Mungu hawezi kuona mtu ajeje kanisani akakata tamaa.
Hawezi kuona mtu ameacha kufanya biashara makoroboi akakata tamaa. Lazima utasimama kwenye zamu yako mwenyewe kwa ajili ya kupambania kesho yako. Vitu haviwezi kuwa kwenye maisha yako kama imani imekufa. Imani ikifa, vitu vyote vinakufa. Lazima ujifunze kuamini Mungu kwenye mazingira magumu. Okay, ninaomba niongee kitu kimoja ambacho wakati mwingine bila shaka ulikuwa ukijui. Imani haina maana kama hakuna matatizo. Narudia. Imani haina maana kama matatizo hayapo. Kinachomfanya Mungu aseme tumwamini ni kwa sababu kuna matatizo. Sasa wewe ukiona matatizo unajikuta imani inakufa sasa. Na imani bila matatizo haiwezi kupimwa. Mungu anataka aone umevumilia katika mapito fulani, lakini imani yako imeendelea kustawi mpaka dakika ya mwisho. Ukiingia kwenye Biblia, Biblia inasema kwamba mwaka mmoja mbele za Mungu ni sawa na miaka mingapi? Mungu anaweza akaamua ndani ya mwaka ambao haukutegemea akakupa vitu ulivyovipoteza ndani ya miaka 10. Ndani ya mwaka mmoja ukapata kila kitu. Ukakutana na mtu huyu mmoja tu akabadilisha upepo kwenye maisha yako, kila kitu kikawa sawa. Mtu huyu Mungu anaweza kumtuma malaika aliyevaa mwili. Sasa hivi umekaa umejifunika kanga, unasikia baridi nyumbani, hata chakula mchana hujala. Mumeo hajaacha chakula nyumbani. Unawaza usiku nilimwombea sana lakini sijaona matokeo. Sasa hivi uko hapo unasikia neno la Mungu lakini unawaza hivi Mungu ananisikia kweli? Mbona maisha yangu yana matatizo mengi sana? Namna unavyoanza kuwaza vile, mashetani wanakaa kikao mahali, wanaanza kujiandaa kufanya sherehe, kwa sababu wanagundua kama ameanza kuwaza negative, maana yake uharibifu uko karibu. Usikubali imani yako itobolewe na kiumbe yeyote. Sijajua kama unanielewa vizuri. Wewe niambie lini ambapo umewahi kuja ukanikuta mimi siko kanisani, siko madhabahuni. Kama siko madhabahuni basi nina kazi zingine za kikanisa. Sijajua kama unanielewa vizuri. Hiki ni kifungo kuliko kifungo unachokiwaza wewe. Kifungo cha kumtumikia Mungu. Yaani muda mwingi wewe unawaza niombee watu, niingie kwenye maombi, nimsikie Mungu ananiambia nini, nisome Biblia, Roho Mtakatifu anitafsirie, nijue namna ya kufundisha watu, niwalee watu. Kuna watu wengine wanakuja hapa, baba nisaidie, sina kodi ya nyumba, maisha ni magumu, naomba unisaidie, nimetelekezwa, baba ukiniacha mimi nakufa, unajua baba mimi ni mshirika wa hapa, baba nisaidie baba. Unamwambia sina, kesho yuko mlangoni, unaona anyway ngoja nimpe. Ukishampa kesho yake humuoni. Wa hivyo ni nyumi, lakini haukati tamaa, umo tu. Kuna vitu kwenye maisha vinakatisha tamaa, sio polepole. Majaribu ninayoyapitia mimi ya kwako yakasome, yaanze chekechea. Kwa hiyo kuna wakati mwingine jifunze kwangu namna ambavyo ninavyovumilia vitu ambavyo ninavyovipitia, hata mimi na ya kwangu. Nikikupa kichwa changu hiki ukiweka kwenye kichwa chako hapo kwenye mwili wako, hautaweza, utatamani ukimbie. Lakini mumeo tu peke yake anakuzuzua. Chakula tu hakijaonekana ndani, nasikia kama vile imani uache. Huo ni ugonjwa kuliko unaofikiria. Unaona kuna tatizo limetokea mahali, unatamani kama ukimbie. Unaona kama Mungu hayupo kabisa, hawezi kukujibu. Jenga imani yako iwe thabiti mbele za Bwana. Labda tu mimi nikueleze kitu. Wewe hujamjua Mungu kama ambavyo mimi nimemjua Mungu. Sawa sawa, eh? Mimi nilikuwa nawaza hivi, Yesu akikutokea hivi, unanisikia? Eh? Yesu akikutokea hivi, unapata kila kitu, magari, kila kitu anakupa hapo hapo. Nilikuwa nawazaga hivyo. Labda tu nikutoe kwenye ujinga fulani, kwamba akikutokea tu hivi, akikusemesha pale pale hela zinakuja, kila kitu kinakuwa sawa na matatizo hayawezi kukupata. Nilikuwa nawaza hivyo. Lakini nimekuja kujifunza, anaweza siku moja akanitokea nikamuuliza maswali. Tena siku hii akaniambia, okay, ninauona moyo wako na maswali mengi ya kuniuliza. Yaani yeye anakujua hata kabla hujamwambia. Nikamwambia ndio. Nikaanza kumuuliza, kwa nini mimi toka nimezaliwa nikiwa ni mtu wa matatizo, matatizo tu.
Mpaka leo. Kipindi kile namuuliza, akaniambia, unajua kwa nini? Akanipa jibu. Lile jibu alilonipa nilishangaa sana. Nikaweka pembeni. Nikamuuliza mambo mengi sana, akanijibu. Baada ya hapa akaniambia, najua umemaliza maswali, kwa hiyo basi mimi naondoka. Namuona kabisa yule pale amekaa kwenye kochi. Na lile kochi ukimwangalia si kwamba amekaa, anaonekana amekaa lakini kama anaelea juu hivi. Mimi nikaamini kwamba kila kitu kimeisha kwenye maisha yangu. Kila tatizo ambalo lilikuwa linanisibu basi limeisha. Kumbe kuna kupambana. Anakutokea hivi, unadaiwa kodi ya nyumba, anakwambia usiogope, alafu anaondoka, alafu kesho yake mwenye nyumba anakufuata. Sasa wewe ambaye hujui kusikia sauti ya Mungu, huwezi elewa. Mungu ni Mungu wa kanuni. Sasa sikiliza, kipi kitakupa mema unayoyatafuta? Imani. Akikutokea anakwambia amini, alafu anakwambia usiogope, uwe jasiri, niamini mimi, hautakufa, hautateseka. Sasa wakati huo wewe kwenye matatizo na mwenye nyumba amekwambia kesho asubuhi nakuja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nakuja hapo. Alafu anakutokea sasa hivi, alafu anakuambia usiogope. Unamwambia wananifuata hao, anakuambia usiogope, niko na wewe. Unajiuliza sasa niko basi okay sawa. Alafu baada ya muda unashangaa tu mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenye nyumba hawa hapo. Anakuuliza, hey, naomba hela yangu na nisumbua muda mrefu. Unajua nyinyi warokole watu wa hovyo kweli. Alafu Yesu anakupa kinywa cha kunyamaza. Unaongea maneno machache sana. Alafu unashangaa mtu anakufukuza siku hiyo hiyo, anatoa vitu vyako vyote nje mbele ya mwenyekiti wa serikali za mtaa, na Yesu kakutokea usiku. Unisikilize sasa. Vyombo unaviweka pale nje, malaika na Yesu mwenyewe wako sehemu wanakuangalia, na mashetani wanakushtaki. Wanamwambia Yesu, unajifanya unampenda, haya huyu hapo sasa tumemtokea jana usiku na vitu vimetupa nje, mwangalie atakachokifanya. Anakuangalia. Je, katika uvuli wa bonde la mauti utatumaini? Nani ananielewa vizuri? Unashangaa vitu vimetupwa nje na Yesu amekutokea usiku. Unakaa pale unamwambia Mungu uwe pamoja na mimi, naamini uko pamoja na mimi. Anatokea mtu anapita njiani, anakupeleka kwa mtu ambaye ana nyumba yake sehemu ambayo hiyo nyumba hakai mtu. Unajikuta unapata nyumba ya kuishi bure kwa muda mrefu, unahama kwenye adha za kupanga nyumba. Lakini kabla hujaondoka pale ulikuwa unaona Mungu amekuacha. Mungu anapenda kutumia matatizo kwa ajili ya kuwavusha watu wake. Hilo jambo liamini sana kwenye maisha yako. Usiyaone matatizo ulionayo ni Mungu amekuacha. Mungu anatumia matatizo kuwapeleka watu mahali. Narudia, Mungu anatumia matatizo kuwapeleka watu mahali. Sasa mimi nikuulize, wewe una maisha yako yamejaa amani, unafikiri utakuwa na movement yoyote? Utalala kuanzia asubuhi mpaka jioni huko chumbani, si hela ipo, chakula cha jioni kipo, kila kitu kiko sawa, utalala tu, hautafanya kazi. Sasa matatizo yanakufanya unakuwa na movement, unahama hatua, unakwenda hatua, akili inachangamka, unaamka. Na mtu yeyote ambaye amestarehe, hakuna kitu kitatokea kwenye maisha yake. Sijajua kama nimeeleweka vizuri. Matatizo ni njia ya watu kwenda mahali kwenye ustawi. Cha msingi, imani usitupe hata dakika hii, na usikubali kumzoea Mungu wala kuzoea madhabahu. Mungu atakutoa mahali, atakupeleka mahali pengine. Sasa mimi siongei kwa imani, ninaongea kwa sababu mimi nimeona.
Aya, nimemtengeneza huyu hapa. Sana watabiria. Okay, sasa nimemtengenezaje sasa? Toka nimeanza kumtengeneza, si mnafahamu hapa jinsi imekuwa? Haya, sasa hivi sana watabiria. Manako najua sasa okay, Mungu yuko pamoja na Apostle Maziwa. Si ni kweli? Umeona vitu vingi sana, miujiza hapa na kila kitu. Sawa sawa. Maana yake Mungu yuko pamoja na mimi, lakini si kwamba hakuna matatizo yanayonipata. Yatatokea kwangu, lakini hayawezi kuning'oa kwenye upepo Mungu alikoniweka. Shetani atakuja. Kasome vizuri kwenye Biblia, wana wa Mungu wamekwenda mbele za Bwana. Shetani yupo katikati yao. Mungu anamuuliza, unatoka wapi? Anasema natoka kuzunguka duniani huko na kule. Alafu Mungu anamuuliza, je, umemwona mtumishi wangu Apostle Maziwa? Anasema nimemuona ndio. Si kwa sababu namsaidia. Ondoa msaada uone kama hajakukana. Unaona haya maneno? Unaona haya maneno? Ondoa msaada wako uone kama hajakukana, na usimwambie. Ashangae tu ghafla matatizo yanampata. Ana saluni ghafla inaungua. Amekopa hela ghafla hana uwezo wa kulipa. Alafu uone kama kanisani atakwenda. Wewe unakaa huku tu hujui. Unaanza kusema haleluya, Bwana yuko pamoja na mimi, hakuna matatizo yatanipata. Unashangaa ghafla tap, ajali pale. Sasa nasemaga hawezi kupata ajali huyu, anaombeaga watu wengine. Mungu anapitisha mtu mahali, anaweza kuruhusu shetani akusumbue, akutese. Siku utakapofanikiwa kuvumilia mateso unayoyapitia, Mungu anakutengenezea ushuhuda kesho. Atakufanya wewe kuwa mwalimu wa watu wengine ambao wameshindwa kupita njia uliyopita. Mungu atakupa neno la kuwatia moyo ili wafike mahali. Nguvu za Mungu zinakuja kwa watu kwa sababu ya watu kuwa na imani kubwa. Narudia tena. Nguvu za Mungu zinakuja kwa watu kwa sababu ya watu kuwa na imani kubwa. Haya ni maji, si ni kweli? Watu wanateka, tunaweka kwenye madhabahu, yanakaa hapa kwa ajili ya kutumika, si ni kweli? Sasa sema haya maji hapa ukiyakuta kule mtaani ukayachukua ukayanywa, hakuna kitu kitatokea. Lakini ukiyakuta kwa madhabahu alafu ukafundishwa haya maji kwamba ni maji yenye nguvu za Mungu, ukisema tu vile, ile roho ya Mungu inayaingia, kwa sababu Mungu huangalia neno lake ili apate kulitimiza. Ukisema tu haya maji yamejaa nguvu za Mungu, yamekaa kwenye madhabahu ndani ya siku tatu, na mtu akiyatumia lazima apone. Saa hiyo hiyo roho ya Mungu inayaingia haya maji. Mtu kwa kadri unapokuwa unafundishwa, unapoyajengea imani ukayaamini, tayari umeua kila kitu. Ukijaribu kuyanywa tu lazima jambo litokee. Lakini kama hujaambiwa chochote ukinywa hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kuifanya imani yako ikue, kiasi kwamba hata kama unatokea upepo kutoka magharibi, mashariki, kaskazini, hauwezi kukuondoa kwenye ramani ya kimungu. Halo, kuna mahali utakwenda. Mimi nimekaa na Bwana, ninafahamu njia zake. Natamani hata wewe ujue kwa sehemu. Yes. Kwamba naweza kukutoa hapo ulipo akakupeleka mahala pengine. Jifunze kuwa mtu mwenye protocol. Jambo la kwanza, tengeneza jina. Sawa sawa. Mtu mwenye heshima. Acha kuzungumzia mambo ya watu, acha kusengenya watu. Hama kwenye makundi. Watu ukiona unasengenya wengine, we hama, achana nao. Haimaanishi wachukie, wapende. Lazima ujifunze kuwa na hekima. Namba mbili, jijengee mazingira ya kumwamini Mungu. Asiwepo mtu yeyote atakayekuharibia imani. Hata mtu huyu. Namba tatu, usipende kujihukumu kwamba wewe una hatia, umetenda dhambi. Baba, mimi naona mambo yangu hayaendi, nahisi kama vile tumetenda dhambi.
Mimi hapa labda na familia yangu mambo hayaendi, kuna dhambi fulani tumetenda, inabidi nianze kuomba rehema. Kivipi? Watu wanajaribiwa mahali ili je waone unaweza kupita hapo ulipo kafika hatua. Hakuna pesa inaweza kuja kwenye maisha ya mtu hivi hivi, lazima uhaso kwanza. Ulikuwa wapi? Eh?
Nilikuwa pasta.
Wapi?